Alinituma mtu aje aniite, nikaenda, akasema nikukute nyumbani. Kaenda kwake nikanikuta nje, akasema ingia ndani. Kaingia ndani akanipa kiti nikakaa. Akasema unaishi na nani? Nikamwambia naishi na babu na bibi. Akasema unataka nikusaidie nini? Nikamwambia hamna kitu. Akafunga mlango, akanivutia chumbani. Akanibaka. Nikawa narudi nyumbani, nikawa nalia, nikakutana njiani na baba Amosi. Ndio akawa ananiuliza, nikamuelekeza, akasema twende shuleni. Akasema nisifike shuleni, akaniacha nimekaa kwenye miti. Ndio akaenda kuambia walimu, wakawa ndio wakawa wanabisha. Akaja na mwalimu mmoja, mwalimu akaniuliza na nikamwambia, ndio akasema tukifika shuleni ndio ujage na wewe.
Na ni mjukuu wangu huyu aliobakwa, Neema. Nimewalea watoto hao kwa shida mwalimu. Nasema watoto wangu wasome, watoe ujinga, baba yao maana haeleweki. Hasa niwasomeshe watoto wangu, nafanya kazi ya kuchuna hata kamba, nasuka kamba, bibi wa watu, watoto wasome. Lakini nashangaa kitendo hicho mwalimu ambao nilimtegemea mwalimu kusema ndio atanisaidia msaada wangu, tena ndio ameenda kufanya uhalifu kwa mtoto wangu, kwa mjukuu wangu. Ndio naposikitika hapo baba yangu. Na sina msaada wote. Maana mimi nasema Mungu ndio msaada wangu. Sasa kama kuna serikali itanisaidia, nitashukuru.
Ifuatayo ni taarifa fupi ya mwanafunzi wa shule ya msingi kubakwa na mwalimu wake. Ni kwamba tarehe 17 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 4 na dakika 45 asubuhi, huko shule ya msingi Senjere ambayo iko Nanyala, tarafa ya Iyula, mwanafunzi anayeitwa Neema Julius miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 6, alibakwa na mwalimu wake anayejulikana kwa jina la Tunu Brown. Na ni kwamba huyo mwalimu alitumia kumlaghai huyo mtoto kwamba atakuwa anamsaidia katika shida zake mbalimbali alizonazo nyumbani kwao. Lakini baada ya tukio hili kuripotiwa, huyu mwalimu ametoroka. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada za kumtafuta ili aje ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Niseme tu kwamba kwa mkoa wa Songwe matukio ya ubakaji ni mengi, na wanafunzi wanadanganywa na walimu wao au na watu wengine kwa madai kwamba watawasaidia au watawaoa. Lakini wito wangu kwa wanafunzi ni kwamba kazi ya mwanafunzi ni kusoma. Masuala ya kwenda kujadiliwa, kusaidiwa au kuolewa sio sahihi. Na nitoe wito pia kwa wananchi wa mkoa wa Songwe watusaidie kuendelea kutupa taarifa za watu ambao wanafanya ukatili dhidi ya watoto, kwa sababu ukiangalia mtoto ana umri wa miaka 14 ni mtoto mdogo na alikuwa anastahili kuendelea kusoma bila kufanyiwa ukatili wowote.
Hii ndio cha pride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.